Anas, vipi?
Hali sio nzuri. Pana tatizo lenye liko hapa, nataka tuongee kuhusu Ashanti. Huoni kisa anateseka hizi siku zote, amejifunganiana kula ndo. Mimi kisi tuko karibu, vinaniumiza sana kuona hivi. Yaani anaona kama hamna mwenye anamuelewa, na sababu ya ukaribu wetu ni juu mimi tu ndo namuelewa mwenyewe. Najua kama Ashraf iko na utajiri wa kidunia, lakini nguvu za mapenzi zinazidi kila kitu, na hizo nguvu za mapenzi ziko kwa Arshad. Hauwezi ukamlazimisha aolewe kwa mwenye hapendi.
Anas, hebu zungumza taratibu, babako sikusikia.
No.
Na haya yote niambie mimi. Babako yani amechanganyikiwa. Unajua kuchanganyikiwa?
Pamoja na yote, najua atakuwa amemsaliti rafiki yake, najua kama vitamuumiza, lakini atajikuta ameharibisha maisha ya mtoto wake kwa ajili ya pesa, na mimi siwezi kulikubali juu huyo mtoto wake ni dada yangu, tena dada yangu wa kipekee.
Mimi nakuelewa sana Anas, lakini kitu kimoja ujue, nafanyia kazi kubwa sana. Wala mimi siko tayari mtoto wangu kwenda kuumia. Mimi ni mzazi, tena mzazi wa kike ambaye siwezi nikapendelea mtoto wangu wa kike aumie. Maana mimi kazi yangu ni kutoa dawa kwa wanawake na kuwaelekeza yaliokuwa mazuri. Na kila siku nasimamia jambo la kusema kila mmoja aolewe na ule aliyemridhia. Na ndiye dini yetu inatuambia hivyo. Lakini babako namjua alivyo mkali. Kwanza huyo baba Ashrafu mwenyewe rafiki yake kipenzi. Hapa ni kwenda taratibu Anas, na kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, sababu babako namjua. Ila kusema mimi namsapoti katika haya, siko pamoja naye hata dakika moja.
Ndo cha nimekuja tuongee, nikwambie tatizo langu. Tatizo langu ni mzee kuelewa kama venye anataka kufanya vitaweka maisha ya mtoto wake hatarini.
Hiyo ni kweli. Nimekusikia Anas.
Ndo maana nataka wewe kama mzazi na kama mke wake upime kumwelewesha.
Si kazi rahisi.
Siwezi kukubali kupana mkono, niko naona dadangu iko nalia mkanzu yake ya harusi.
Babako anaweza taka upana mwenyewe kwa hali ambavyo ilivyo. Ila tuzidi kuomba dua na mimi nitasimama kama mke nione kama kuna ambacho naweza nikafanikisha.
Sawa mama, naenda kufanya devoir yangu.
Sawa, sijui nifanye nini kwa kweli mzee. Kishaita washenga, kishaita maustazi. Ewe mwanangu Ashanti, nifanye nini nikuokoe katika hili jahazi ambalo nalisikilia uchungu kama unavyosikia?
Naam baba. Ndio, subiri nimkupatie. Chukua ongea na babako.
Halo? Naam. Naam. Haina shida, haina shida kabisa. Haina shida kabisa mzee wangu. Haya, shukrani. Haya. Aha.
Mambo poa. Mambo rua.
Shukrani sana kaka.
Sasa ni hivi, usije ukatuaibisha huko mbele.
Naam. Ndio.
Sasa inabidi kwanza tupangilie kwanza, unavaa kihindi, suti kali.
Yaani
Baba, yani inabidi tuwakubalishe mambo. Sawa? Yani inabidi ionekane kabisa kama hii ni familia ya kitajiri kweli kabisa.
ndio.
Nimepata vizuri? Alafu kitu kingine ndugu yangu, naona kama binti amekubali.
Kweli kabisa.
Baba mkwe mwenyewe ameridhia kabisa kwa moyo msafi.
Allah Akbar.
Sasa nakusii ndugu wangu, mwanamke ni ua. Usipolimwagia maji litakauka.
Kweli kabisa.
Usisubiri watu wengine waje wakumwagie maji, utaumbuka. Niko nakwambia tena, leo I'm happy.
Kweli kabisa.
Leo nina furaha kubwa sana. Unajua sisi hatukufanya yale mambo ya ujanja ujanja, tumekwenda straight kwenye mstari.
Ndio kaka.
Na kusii kijana, mpende mke wako.
Naam. Kaka kabisa, ondoa hofu kuhusu hilo.
Kwa nini?
Mimi mke wangu kabisa, insha Allah nampatia haki zake zote bila ubakhili kaka.
Safi sana. Nikinywa unanikangia mayai najibwaga.
Kabisa kaka.
Unajua ke yako nzuri ambayo utakayompatia ndio itasababisha mke wako akaribishe wageni wako
Ndio. Vizuri. Ndio. Ndio kabisa. Shukrani sana kaka.
Sasa inabidi tutampatana taifa na baba. Akae yuko vizuri, au sio?
Kweli kabisa.
Yes, okay. So Si unajua tena bana.
Afu ile zawadi yangu si sawa. Kabisa. Naam.
Sasa lakini mimi nitafanya tu kama surprise.
Ndio.
Nitakwenda kule kwenye supermarket kisha mimi mwenyewe najua nitafanya nini.
Naam. Inshallah nakuamini sana kaka.
Sijali.
Nakuamini sana.
Maana tukienda wote utaiona mapema. Inabidi upige surprise.
Boy, nishangaze nini eh?
Unaifungua mbele ya mke wako unasema ah ya kaka hii.
Oya. Asante sana kaka.
Sawa bana. So mimi nataka nitoke kidogo. Kitu ambacho kilikuwa kinanibana hapa ni subiri tu hiyo simu ya baba mkwe ili nikupatie muongee naye.
Katotoke. Oh.
So alafu mambo mengine mimi na imani tutaendelea.
Baadaye haina shida kaka, na mimi hivi napunguza kaka.
Poa. Alafu punguze mambo ya kuchati chati bwana. Haya, sawa sawa.
Shukrani.
Poa.
Okay. Bwana Bashi, mimi nimegundua kwamba mtu ambaye alikuwa anamfanya Ashanti busy siku zile zote kuwa ni yule dereva.
What?
Yule dereva wake yule ndio ambaye alikuwa anamfanya busy siku zote.
Huyu ambaye kana mdrop.
Ule dereva ndio nimegundua. Sasa Bwana Bashir, mimi nataka tutizame, maana wewe nakukubali. Maana nataka tutizame jinsi ya kufanya yule dereva yule, tutizame jinsi ya kumfanyia kitu. Maana wewe nakukubali sana. Nakukubali sana. Yaani katika watu ambao nakubali wewe ni mtu wa kwanza Bwana Bashir.
Sikiza nikwambie. Ina maana huyu jamaa ndio anataka kuzuia wali usiliwe.
Yaani huyo huyo mwenyewe unajua ule dereva kama ametokea wapi, atoka manywele ule ndio atatuzuia ile pilau yako ambayo unapenda.
Ndio anataka kuzuia pilau. Baba, sio kwa kitu kimoja. Kuna mtani unasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Baba, mimi ni mwanaharamu lakini sipiti, nafunua.
Yaani Bwana Bashir, mimi kitu ambacho nataka tufanye, sawa? Tutazame namna ambavyo tunaweza tukamkamata yule driver.
Wewe umeona kama ilikuwa itia domo sana.
Ndio.
Na kujiona kama vile iko inapeperuka sana kama vile njugu zimekosa mafuta.
Ndio.
Sasa ni hivi, huyu mchezo tu mzima. Niachie.
Na ndio maana nakukubali sana Bashir. Yaani katika watu ambao nakubali wewe ni wa kwanza.
Wewe acha tu.
Lakini sasa Bwana Bashir, kushika yule kijana usifai mama na wewe na kuogopa wewe.
Ah, unajua kuna wakati kidogo mkono huu unapenya au unakuwa umetereza.
Masala mkono kupenya hapo hapana. Katika uhai wa mtu hapana, usiui.
Lakini usijali. Usijali. Fimbo huwa zinakosoa binadamu.
Ndio. Fanya hivyo hivyo.
Fimbo huwa zinamkosoa binadamu.
Yaani fanya hivyo hivyo.
Sasa yeye acha sasa amejifanya kama yeye anajua za juu.
Yaani hivyo kale ka driver kale.
Yes, anajua za juu. Sisi tunapiga za chini kama siao.
Nakuamini.
Namuonyesha tena dakika 0.
Nakuamini. Nakuamini.
Anatosha. Pilau.
Kuamini bana.
Hapo ameingia cha kiki. Kwa hata sio cha kiki, cha dike dume. Nakwenda kumkanya.
Na ndio maana hiyo kazi nimekupatia wewe.
Nakwenda kumkanya na nimkamue vizuri kama vile nguo mbichi Wewe subiri, majibu utapata.
Ndio kabisa. Ila tu usiui.
Majibu unayapata.
Usiui.
Ewa, si unasikia? Mimi nakwenda mimi.
Lakini Baba Shante, kabla kwanza hujaenda, please. Haya maamuzi umechukua ya kumwozesha Ashante kweli kwa nguvu na hajaridhia, unaona kama ni sahihi? Lakini
Ewa. Hii ngoja ngoja yenu ndio ikaua vitu. Kungoja ngoja vinaumiza tumbo. Mimi singoji. Straight. Watu wakishapendana kila kitu chiko njiani, lazima ndoa iwe.
Lakini wewe unajua kuna matatizo baina ya mapenzi yao, lakini mtoto hajaridhia, hajaridhia.
Ya wapi? Ataridhia huko huko. Ukweni huko.
Kwani unaona hii ni haki unamtendea Ashante kweli?
Ni haki juu imasiku kusema upate mume.
Sio Ashante wangu Baba Shante.
Njiani.
Kwa sababu alhamdulillah nimemlea malezi ya kidini, amesoma shule lake amemaliza, afu na amejaliwa uzuri. Kwa nini akose mume? Na ni binti ambaye anamkaribia Mwenyezi Mungu, anaswali, anamuomba dua. Ukimwomba Mwenyezi Mungu hawezi kunyima kile ambacho unakitaka hata siku moja.
Na huyu mume amepata ni handsome. Anatoka kwenye familia nzuri, familia ya heshima, afu ya hela. Watajiri sasa sisi.
Hivi kweli Baba Shanti, ungali unatizama uhandsome au mtu unatizama penzi la dhati?
Na vyenyewe wanawake wanatizama uhandsome. Kama hii mwanaume sio wewe usulinizungushaga mwaka ule.
Subhanallah.
Acha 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 acha. Unajua wanaume walikuwa wanakimbizana juu ya kukupata wewe.
Mimi ni mimi na mtoto ni mtoto.
Uhandsome unatuma mtoto wetu atazaa watoto wajukuu wazuri. Wazuri, sio acha tuzalie wale watoto wa kupinda pinda vichwa vya vinakuwa sa vile nani? Ndaga ndaga hivi.
Subhanallah.
Mapasteke humu.
Muogope Mwenyezi Mungu Baba Shanti. Kwa kweli.
Namuogopa Mwenyezi Mungu.
Mimi sikuwezi.
Ndio maana nataka anizalie watoto wazuri.
Kwa siku ya leo naona hauko sawa. Kwa hiyo umechukua begi lako tuonane.
Afadhali hata mwanzoni ungenipa begi langu tu niondoke.
Ai.
Salamu alaikum.
Wa salamu, kila la khair.
Amin.
Kumbe Ashrafu alimfanya nini huyu mume jamani? Eh? Hali mapenzi ya kumpenda ule mzee mwenzake au mpaka nasahau mtoto aliyezaa?
Maisha ya duniani yamejawa na mzunguko wa mambo mazuri na mabaya, ya kufurahisha na ya kuhuzunisha. Ila pamoja na hayo, kila binadamu anahitaji faraja, maisha ya utulivu yasiokuwa na kero, huku tukisahau kuwa faraja haidumu na faraja hupatikana kwa muda maalum kwa sababu maalum. Na moja mwa jambo liletalo faraja ni ndoa, jambo ambalo Hassan na Sharifa hawakubahatika kupata katika ndoa yao, ambayo ilikuwa ni fujo na kero zisizoisha. Na dada yake Hassan alipatwa na mtihani wa mume mkorofi.
Kuna wakati mwingine inaweza kuwa ni sababu mwanaume na visa na vituko kweli.
Unanijua mwenyewe mimi ni Abdul Maajabu.
Wewe si maajabu.
Unaninyima raha, you want me to die? Ah ah.
Yule hakufai kabisa.
Usinitumbulie macho na kuuliza jana umefika hapa saa ngapi? Mpaka mimi mume wako ninalala, sio ni mke wangu.
Hivi wewe kwanza kusema mimi niko mimi uliniroga au? Unaweza ukatoka mbele yangu sijakuchana chana kama karatasi.
Inaonekana kwamba kufoka kwako ndio utapata majibu, si sawa?
Look at this. Chukua, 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 chukua.
Wakati tulifunga ndoa, tuliahidiana kwamba mimi kila sehemu nitakuwa naenda nitakuwa nakuaga wewe.
Wanawake asili yao wana mdomo.
Yaani hapa namfanyia vituko usiku na mchana.
Na huyu anayekufanya wewe uendelee kuwa na kiburi. Na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu ipo siku utajuta.
Wewe mwanamke wewe ni king'ang'anizi.
Nisikilize Sele, unanipenda unipendi?
Unajua mke wa mtu ni sumu.
Mimi mwanamke mwenzangu, ambacho unanitendea leo, kesho kinaweza kikakufikia.
Unaninyima raha.
Umeniletea ibilisi ya mwanamke ndani. Lana.
Unaona karangi kako nikaona una jicho lako unapendeza pendeza, akasema mwanamke anafaa. Kumbe
Amka usiku, faraja naiona.
Unadhani faraja wanayohitaji wataipata kwa vitimbi na vishawishi wanavyopitia? Basi hayo na mengine ni katika filamu Nahitaji Faraja. Nahitaji Faraja itakayorushwa kwenye chaneli yenu pendwa Aisha Media, mtetezi wa maadili mema.